Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya MJTV, na huu ni mwendelezo, na leo tutajifunza kitu ambacho kinaitwa autofill. Okay? So hizi ni mbinu ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kurahisisha kazi ndani ya Microsoft Excel. So tumeandika sequence yetu hapa ya masomo ya sekondari. Okay? Math, physics, chemistry, biology, geography, history, civics, Kiswahili, English, computer pamoja na French. So kwa mfano unataka utakuwa unazirudia mara kwa mara hizi haya masomo kwa utahitaji yatokee mara kwa mara. So ili kurahisisha kazi usiandike tena. So kuna function ambayo inaitwa autofill ambayo unatakiwa uweze kuitumia. So unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kuhighlight haya masomo yetu hapa. So uta highlight kwa kudrag tu mpaka mwisho yote kabisa. Okay. Then baada ya kufanya hivyo utabonyeza enter kwenye keyboard yako. Okay. Then utakuja hapa juu kwenye file, sehemu inaandikwa file. Then utashuka chini kabisa mpaka sehemu ya options. Then pia utakuja utascroll mpaka chini kabisa. Sorry. Ukishakuja hapa kwenye hizi options utakuja sehemu ya advanced, okay. Then ukishafika hapa kwenye advanced ndio utascroll mpaka chini kabisa, okay. Utascroll mpaka chini kabisa. Tutaenda kwenye sehemu iliyoandikwa edit custom list, okay. Ukishabonyeza hapo itatokea kipanel kama hicho. So utaenda kwenye sehemu ya list entries. So ukishafika hapo kwenye hii sehemu ya list entries ndo yale maneno yetu yanatokea yatokee. So unachotakiwa kufanya ni utakuja hapo kwenye sehemu ya import. Ukishabonyeza import, automatically yale maneno yetu yatatokea hapa kwenye list entries. Okay? Then utabonyeza okay. Utabonyeza tena okay. So automatically hizi entries zetu tutakuwa tumeweza kuziweka na zinatambulika sasa ndani ya Microsoft Excel. So for example labda hapa kwenye hii cell nyingine hapa, hii cell J ni cell gani? J7, okay? Kwenye hii cell ya J7 tukaandika math. Okay? So ukishaandika tu math, automatically Microsoft Excel inakuwa inaelewa kwamba okay, math, physics, chemistry, tayari umeshaiambia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kudrag tu. So utakuja kwenye hiki kikona hapa, kishatokea hiki kialama cha mshale, kishatokea hiki kialama cha msalaba, utadrag kuelekea chini. So ukidrag automatically kama unavyoona Microsoft Excel inafanya kweli, yani inaendeleza tu kwa sababu tayari inakuwa ishajua. Ukiandika math inakuwa na math, physics. So sio tu kuelekea chini, hata across the row pia unaweza kufanya hivyo. So utaselect hii ya kwanza, okay, tuliyoiandika, then utakuja kwenye hakikisha hiko kialama cha msalaba kimetokea kwa sababu ndo kialama ambacho kinatumika kwa ajili ya kuendeleza sequence. So ukishabonyeza katokea kialama, uta drag across the row. So ukidrag alafu kaachia pia kama unavyoona Microsoft Excel tayari inakuwa ina taarifa, kwa hiyo sequence yetu inafahamika. So hata vile vile unaweza kufanya kinyume, okay? Math kuelekea sasa nyuma, utaselect math then hakikisha hiko kialama cha msalaba kimetokea, then utadrag. Ukidrag alafu kaachia, utaona maneno yetu yametokezea, lakini kwa kinyume. The same can be done hata kuelekea kwa juu. So kuelekea kwa juu pia itakuwa ni itaanzia chini, itaanzia French, okay? Itakuwa ni opposite, okay? So kidrag tu kama hivyo kaachia, inakuwa kama hivyo, yani maneno yanatokea kama hivyo. So sio lazima uanzie na math. For instance, labda tukaanzia labda history. Ukianzia history, okay? Microsoft inakuwa inaelewa history Baada ya history inakuja nini? Civics. Civics, Kiswahili, English, computer, French, math, hivyo hivyo. So ukiandika history alafu ukaja ukadrag kaja kwenye kikona chetu pale, alafu katokea kwa kialama cha msalaba, alafu ukadrag kuelekea kwa chini, basi Microsoft Excel inaelewa. So itaendelea pale history kuelekea kwa chini. So history, civics, Kiswahili, English na kadhalika. So vile vile ukipanda kwa juu the same, okay? Ukipanda kwa juu pia the same. Okay? History, geography, okay? Geography, biology, chemistry, like that. Okay? Across the row pia inatokea hivyo hivyo. So I hope umeelewa kazi ya autofill. So unaweza ukafanya the same kwa majina ya watu, okay, ambao unahisi kwamba utayatumia sana ndani ya Microsoft Excel. Kwa hiyo kwa ajili ya kusimplify kazi itabidi uweze kuyafanyia kuyaingiza ndani ya Microsoft Excel kwa ile njia ambayo tumeelekezana, ili mradi kuepuka kurudia rudia kuandika andika mara kwa mara, kwa sababu bila autofill manake sasa ukitaka itabidi tena uandike tena sasa, eh? Sasa utaandika mara ngapi? So ndani ya Microsoft Excel kazi imekuwa simplified. Kwa hiyo kama una sequence yako ya maneno itabidi uiandike tu mara moja, the rest unakuwa tu una autofill kama hivyo tulivyo elekezana. So I hope umeelewa, na kama kuna chochote, swali lolote ambalo ungependa kuniuliza, basi hakikisha unaniuliza hapo kwenye comment section na nitajitahidi kujibu. So asante kwa kutazama na tukutane kwenye video inayofuata.